Mama Mitano Tena, lakini hii staili sio
Ase tumesha amnaga marehemu anatibiwa jomba.
Na kama Meru mtu hawezi tibiwa bila malipo kufanyika.
Amnaga marehemu anatibiwa. Sikia, kwa majina anaitwa David Ramazani Misanga.
Asante sana.
Ase, mimi nataka nianze hivi. Swali zama ni 900,000. Kesho. Ase tuna kikao na.
Ya kama kumbi kumbi ni mbaya.
Yaani hiyo 900,000 tafahamika ilikuwa kuaje? Haiwezekani mtu aletwe hapa ameshafariki alafu mtu eti tumempima.
Kuanzia serikali za mtaa mpaka ngazi kuu.
Au matusi
Ase.
Tutampigia hata mama simu, mama Mitano Tena, lakini hii staili sio, wanatuletea staili tofauti.
Ase tuliambiwaje? Tuliambiwa tutakuja kumchukua. Tunadaiwa 300,000 hapa. Sasa tumefika hapa hivi wanatuambia si 900,000. Hiyo 900,000 imetokana na nini?
Laki tisa milioni kwanza hiyo, yani kabisa hapo.
Mtu hajamaliza hata siku.
au dola 9.
Au dola 9.
Au hatujasikia ni 900 hiyo.
Hivi hawaijui Likirwa sio eh?
Ni 90,000 alafu kama ni gani?
Oya. Sisi sio wageni mzee, sisi sio wageni. Sisi tunaelewa kila kitu. Tunaelewa kila kitu.
Au chalia alikuwa amemdai nini ase?
Tushakumbwa na aisela
Chalia
Unajua nini,
lakini wana
anamtesa kuanzia asubuhi tuko hapa.
tunawapokea kwa jinsi wanavyokuja.
tumeenda pale saa wameshaongea kwamba simu imepigwa tumchukue. Sasa tunamsubiria hapo atolewe.
Tumekuja tena hapo wanatuzingua zingua.
Lakini bado wanatusubirisha nini? Si watupe kijana wetu tuondoke na biashara gani kule ndani?
Tunataka tupewe bili kwamba kwa siku mtu akishinda ni shilingi ngapi ndani ya mochwari au kama kuna huduma yote amefanyiwa. Kama ni x-ray tupewe bili ni shilingi ngapi ya x-ray na kukaa siku moja ni shilingi ngapi? Na ameshinda jana tu.
Watampigaje XM mtu ambaye kashakufa?
Na mtu ameshafariki. Hamna madaktari bingwa kwa ambao wanaweza kugundua kwamba huyu amefariki au bado mzima.
Unamfanyia skani mtu ambaye kashakufa?
Na kama kuna